Zaidi ya familia 6,000 zilizoachwa bila makao kutokana na mafuriko katika eneo la Elwak huko Mandera zimeendelea kupokea msaada wa vyakula huku baadhi ya waathiriwa wakirejea nyumbani baada ya wiki 3. Hata hivyo, kwa wale wanaorejea, kuanza maisha kwao kumesalia kuwa changamoto.
Saa 6 mchana katika mji wa Elwak, kaunti ya Mandera, tunampata Mama Abdia Abdalla, mama wa miaka 70 na mama ya watoto 14. Abdia amerejea nyumbani kwake baada ya nyumba yake kusombwa mafuriko wiki 3 zilizopita.
Kama serikali inatujali na kujali wale maskini, waje na msaada huo.
Abdia ambaye amekuwa akiishi kwa kambi katika shule ya msingi ya Elwak DEB anasema kuwa anahitaji msaada wa dharura kwani hawezi kurejea kuishi nyumbani kwake.
Mimi ninawasaidia maskini, mayatima na watoto.
Maeneo mbalimbali mjini Elwak yamesalia kufurika na baadhi ya wakazi wakiendelea kuondoka. Zaidi ya familia 6,000 zilizoathirika zikipokea chakula cha msaada katika kambi hiyo ya muda.
Haki ya Mungu iko tabu, nataka msaada hiyo chakula, nataka msaada chao ya Jumbumika.
Mayumba alifunjika. Saa hii ikienda kwangu iko nyumba tatu imefunjika. Kitu kama hiyo ni tabu. Lazima serikali akuje saidie sisi.
Balozi wa Uingereza nchini Kenya Neil Wigan amesema kuwa serikali ya Uingereza itashirikiana na serikali kuu kuhakikisha kuwa imewasaidia wakazi wa maeneo ya kaskazini.
So we're committed, as I said, to dealing both the short-term consequences, what can we do for cash grants, food, medicine and other vital supplies.
We have actually lost over 9,200 acres of farmland to the floods. That means a huge impact on the livelihood of the farmers, and overall about over 38,000 families or households were affected.
Serikali ya kaunti ya Mandera ikitangaza kuweka mikakati ya kuimarisha miundo misingi ya maji na barabara. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.